Je, unajua kuwa matumizi mazuri ya muda ni ufunguo wa mafanikio katika maisha? Kila binadamu duniani amepewa saa 24 kwa siku. Tofauti kati ya waliofanikiwa na wasiofanikiwa mara nyingi haipo kwenye idadi ya saa walizopewa, bali ni namna wanavyotumia muda wao. Muda ni rasilimali ya kipekee ambayo ikishapita hairudi tena. Matumizi mazuri ya muda humwezesha mtu kutimiza malengo yake, kuongeza tija katika kazi na masomo yake, pamoja na kujenga maisha yenye mwelekeo. Mwanasiasa na mvumbuzi mashuhuri Benjamin Franklin aliwahi kusema, "Lost time is never found again," akimaanisha kuwa muda uliopotea hauwezi kupatikana tena. Na mwanzilishi mwenza wa Apple Steve Jobs aliwahi kusema, "Your time is limited, so don't waste it living someone else's life." Kauli hii inatukumbusha kuwa kuthamini muda wetu na kuutumia kutimiza malengo yetu binafsi. Mwanafalsafa Seneca aliwahi kusema, "It is not that we have little time, but more that we waste a good deal of it," akimaanisha kuwa mara nyingi tatizo si ukosefu wa muda, bali ni namna tunavyoupoteza. Muda ni hazina ambayo haiwezi kuhifadhiwa wala kurejeshwa. Kila dakika inayopita ni sehemu ya maisha yetu inayokwenda milele. Hivyo matumizi mazuri ya muda ni msingi wa mafanikio katika elimu, kazi na maisha kwa ujumla. Vijana wanapaswa kujifunza kupanga vipaumbele vyao mapema ili kujenga mustakabali bora. Kama alivyowahi kusema Benjamin Franklin, "Time is money." Muda una thamani kubwa kuliko fedha kwa sababu fedha zinaweza kupatikana tena.